Chapa tena.
T on the beat.
It's a brand music material.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili mkongo wasuke.
Mama, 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 weka tena.
Mwanzoni nilifikiri kufungwa saluni ya kike, watu wakashauri ni ajili linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu, wananiona kiburi sababu genge langu, linalonipa jeuri, hilo ndo genge langu, wananiona kiburi sababu genge langu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Ah, za
Sasa mbona haraka haraka hiyo?
Yaani hapa, hebu tusogee pembeni kidogo hapo.
Vipi mwanangu, mbona haraka haraka hivyo?
Da. Unajua mzee wangu, yaani tangu umemfukuza yule binti siku ile, yaani sina amani kabisa, yaani moyo wangu haujatulia kabisa.
Najua mimi hapo unaniweka njia panda. Unaposema uelewi, unaweza ukachanganyikiwa. Yaani bado akili yako na mwazo yule binti.
Ah, sina maana kwamba namwaza yule binti moja kwa moja, lakini kuna tatizo ambalo linanisumbua mimi mpaka nimekuja hapa kwako.
Tatizo gani?
Unajua yule binti alishawahi kutekwa.
Sasa kutekwa?
Ndiyo, alishawahi kutekwa yule binti na watu hao wawili.
Ehe. Ikawaje tena?
Mimi nikapigiwa simu, kupigiwa simu nikabidi niende eneo la tukio, maana ni kama location fulani, nikaenda kule. Kweli nilikuta ametekwa yule binti na vijana wawili. Mmoja ni kama mgambo mgambo hivi amevaa nguo za kimgambo,
Ili kwanza mdogo wangu, acha nimfundishe adabu.
na mwingine jamaa fulani hivi amechochora matatu.
Ikawaje sasa? Na ikawaje mwanangu, maana hujawahi kupitia mafunzo ya mgambo, hujawahi kupitia popote. Imekuwa kwaje tena mpaka kupigana na hao vijana kiasi hiki?
Ilikuwa hivi.
Ni utaniweza mimi?
Basi mpenzi wangu.
Bibi afe huyu, mimi simpendi kama nini.
Shakufa, achana. Tuondoke. Umeona eh? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nikamuokoa yule binti, nikambeba, nikaenda naye nyumbani. Nikamfanyia fanyia matibabu kidogo pale. Sasa nikiunganisha ile matukio na wewe tukio la wewe kumfukuza, yani nazidi kuchanganyikiwa. Umeona? Kwa sababu yule binti mimi nampenda. Alafu kitu kingine, yule binti mimi hajawahi kuniibia. Yaani hicho ndio kinachoniumiza kichwa. Mbona mimi hajawahi kuniibia? Napata taarifa tu mtaani, oh, binti mwizi, mpenzi wako mwizi. Yaani hicho ndio kinachoniumiza kichwa. Na nilivyomleta kwako na ukamfukuza, ndio kabisa nimechanganyikiwa. Sasa nataka uniambie, kwani wewe ilikuwaje mpaka unasema wewe yule binti ni mwizi? Je, kwani yule binti kuna sehemu yoyote ulishawahi kumuona pengine anaiba au ulisimuliwa pengine au ilikuwaje kwaje mpaka ukasema huyu binti ni mwizi?
Kuna sehemu nilikuwa hivi, hivyo ndio ilivyokuwa.
Da. I say. Sasa hapo nazidi kupata picha. Sema wanasema love is feeling, mapenzi ni hisia. Kitu kingine, yule binti ananisaidia sana kwenye mambo mengi. Hizi 5,000 5,000 ambazo mimi naona nakutumia siku zote, 5,000 5,000, 10,000 10,000 hizi. Huyu binti ndo anayenipa. Bwana nikwambie tu kweli mzee wangu katika hilo. Lakini mimi nikushukuru kwa hilo. Point yangu mimi, shida yangu ilikuwa ndio hiyo, nimekuja tu kuona mara moja. Basi nashukuru kwa yote.
Haya basi, mimi natoka kwenye mahangaiko yangu kama unavyojua.
Ulikuwa unatoka?
Naelekea kule mjini kuangalia mazingira mwenyewe yalivyokuwa. Basi mimi naondoka hivyo.
Haina shida mzee wangu.
Haya basi.
Basi sawa, ngoja tuondoke wote.
Kaka, habari?
Ah, salama, mambo dada.
Poa, mzima?
Mzima, sijui wewe.
Safi. Samahani, eti unachajisha simu?
Tunachaji kila kitu, huduma yote tunapata. Huduma zote.
Maana simu yangu imezima chaji. Ah, bei gani?
Ah, 300 tu, 300. Hela nyingi. Karibu, karibu, karibu kae kabisa.
Aya, asante.
Karibu kiti. Hebu tuone chaji gani?
Ni type C hiyo kaka.
Type C. Sawa sawa. Ah, simu nzuri sana hii.
Asante.
Haya, napeleka.
Aya.
Peleka.
Simu yangu imezima chaji alafu kuna mtu muhimu nataka kuwasiliana naye. Hivi utakuwa na simu used?
Ninazo dada hizi hapa hizi, naona kuna smartphone, kuna viswadu. Wewe tu afu bei rahisi sana. Yaani kila aina ya simu zipo. Wewe tuna na hela yako, kuna bei rahisi kama hizi. Si used hizo.
Hapa kioo kitakuwa fresh nini?
Kila utakuwa fresh wewe tu ukitaka labda nikurekebishie, kabla kirudi au utumie hivyo hivyo, wewe tu mwenyewe. Hivyo hivyo unaweza kutumia, inatumika fresh tu vizuri.
Sawa.
Simu hii hapa unaona used lakini bado inaonekana mpya mpya kidogo. Unajua?
Bado mpya mpya.
Zina kama hizi 15,000, 18. Zina nani kidogo quality.
Kweli hii hapa nimeielewa.
Sasa tutaongea basi au sasa hivi tutarudi siku nyingine.
Sawa. Tutaongea sasa hivi, hata siwaze. Ngoja simu yangu iingie chaji kwa sababu kuna mtu wa muhimu sana anahitaji kumpigia.
Naam, sawa.
Basi sawa, ngoja nikupe hela hapa ukanitafutie change ili nipate kuondoka. Umesema bei gani?
300, 300.
Ah.
Sio ya kubwa.
Sawa, hii hapa.
Ah, chencha buku. Mimi naongea nayo.
Haya, sawa.
Sina. Ngoja, naomba kama kidogo nisubiri. Angalia change hapo mbele.
Haina shida.
Ah, change zinasumbua sana.
Kaka.
Naam kaka.
Samahani. Nitaacha change mara moja. Umesahau kufunga mlango kwangu, alafu unajua kuna wezi.
Ah, sawa usijali.
Utapitia change na simu nimeacha ili ijae.
Ukija utaikuta bwana.
Haya, poa, bye.
Utakuta ishajaa tayari.
Haya.
Ah, sawa sawa. Eh bwana, bwana mtoto mzuri sana huyu. Lazima nitamtafuta. Akirudi namuomba namba yake. Mtoto mzuri usiwezi kumwacha hivi hivi huyu. Bro, samani, naomba kuuliza. Jamaa binti fulani kapita na kasuka rasta na nguo ya njano, mopo mopo hivi afana mwili mdogo mdogo.
Ah, huu mfupi kavaa suruali nyeupe.
Eh, na.
Ah, basi kapanda pikipiki kaenda hivi.
Kaenda hivi?
Ya, muda huu tu.
Mida hii. Ah, shapigwa tayari, shaumizwa, mimi nimeibiwa. Shaibiwa mwenzenu da.
Oh, follow me, nigga, follow me, follow me, nigga, follow me, follow me, nigga.
Request mtu. Mimi sijui bodaboda wangu akoje. Tunamrequest mpaka sasa hivi hataki kutoka. Oya wewe kajamaa, wewe kajamaa. Njoo, njoo, acha woga, njoo hapa, njoo. Wewe, ehe. Yaani wewe unajiona ni mjanja sana, uongo? Njoo nilete. Yaani wewe toka mwanzo nilikuwa najua dogo wewe ni snitch. Kabisa nilikuwa na 100% kwamba wale watu umewatuma wewe. Yaani ule demu itakuwa wewe mlikula njama ili mje muibie, uongo?
Hapana, sio hivyo.
Sio hivyo unavyofikiria wewe. Isitoshe yule ni shemeji yangu. Kwanza ile kweje mwanangu kamteka.
Shemeji yako yule?
Eh, shemeji yangu.
Shemeji yako vipi? Shemeji yako kwa nani?
Yule si mpenzi wake sana, jamani nilikuja naye pale akawapiga yule.
Alimpiga nani? Wewe vipi wewe? Yule anaweza kanipiga mimi?
Ah, usihisi vibaya.
Nakutia mimba sasa hivi. Yaani yule demu ilikuwa taka yeye ndio nikamtie mimba mbele ya yule basha yake.
Ah.
Yaani wewe umekuja umewatorosha. Si ndio?
Ajoke.
Kwa hiyo yule ni wale ndo demu wake au?
Ndo demu wake yule.
Ah. Sasa mbona yule demu mwizi mwizi?
Mwizi mwizi.
Yule manzi kaja magetoni mdogo wangu, mimi nitakuweka wazi.
Ehe. Sawa.
Demu mimi nimeona kitaa, unanielewa? Demu ikabidi nisome naye, si unajua?
Eh.
Kazama naye bichi. Kuingia mageto mara sikuelewana nini unyama na mpahela.
Eh.
Demu kaniibia yule. Kumbuka kipindi kile kwambia kwamba kuna yule demu namvizia ameniibia.
Ndo yule.
Ndio yule manzi aliyeniibia.
Mbona sasa hapo nachanganya?
Yule demu mwizi, yani yule demu hapa yule manzi anajiuza afu malaya yule mtoto. Yaani manzi ameingia magetoni. Mimi kutoka nje nitaka juisi, eti juisi ya baridi. Yaani kaniimpose mtee juisi ya dukani. Ha! Kwenda madukani kugeuza manzi hayupo, kaniibia hela, kaniambia sana eleni za dhahabu za mke wangu anatoa Dubai, anakuja kuuza Dar es Salaam, kaniibia. Alafu suni hapa shemeji yako anarudi mdogo wangu. Nataka nikugee hivi. Mimi nakugea hela. Ni nitafutie hivyo vitu naweka viibe kwa yule demu afu mimi nakutoa hela. Ah, unaonaje?
Mimi siamini mwanangu kama shemeji ni mwizi yule.
Ni vya kwangu. Haya, wewe cheki kwenye mazi kama unaingia magetoni kwao. Kwa unaingia utaangalia.
Eh. Eh.
Kuna vitu viona saa ya dhahabu na heleni. Ndio wangu ukiviona niletee mimi nakupa hela. Mke wangu anarudi kesho kutwa anatoka Dubai. Fedha.
Ah, kichwa kinauma.
Mwizi sana yule. Unaelewa? Kwa hiyo sasa wewe hiyo dili nakugea mdogo wangu. Jitahidi sana nakuomba. Tafute hivyo vitu ukiviona mimi nakuja kukupa hela.
Basi sawa, nitaangalia mwanangu.
Sawa?
Kishapatikana tu.
Nakukubali. Siku ile kwani nimekupiga siku ile?
Ah.
Sababu nakujua.
Fresh mwanangu.
Sikatae basi tutawasiliana. Namba yangu ni ile ile. Mwisho 09.
Sawa.
Ah, kaka habari?
Salama, kwema?
Kwema, mzima?
Mzima, habari ya nyumbani?
Safi. Samani, nilikuwa namuuzia dalali mmoja hivi anaitwa Pupino.
Ndio.
Sijui itakuwa nimemkuta hapa.
Yupo dalali mkubwa sana huyu hapa.
Ah, kumbe ni huyu.
Dalali mkubwa sana.
Karibu.
Asante, mambo.
Kwa habari mzima, karibu sana.
Safi, mzima? Asante.
Karibu dada, umefika kwa dalali. Sisi tunanunua na kuuza vitu mbalimbali, redio, TV, simu, mafriji. Sasa sijui mwenzetu ulikuwa na shida gani? Tusaidie.
Ah, asante. Mimi hapa nilikuwa nauza simu yangu.
Ndio.
Nina shida hapa, mama yangu anaumwa. So yani nilikuwa nahitaji hela.
Oh, pole sana. Oh,
Sasa sijajua huwa mnanunuaga kwa shilingi ngapi?
oh, simu aina gani?
Ni Samsung.
Hebu tuione.
Sasa hii ilidumbukia kwenye maji, simu yangu ilikuja. Sasa jambo la kufanya, yaani huyo fundi aliyofungua hapo ni injini kubwa, injini ndogo.
Hebu toa password.
Sawa. Andika tu kunitumia message ya kawaida. Andika hapo namba ya nani ya gari. Nani hiyo modeli yake hapo kwenye kadi hapo.
Okay.
Hao anaandika pale engine jinsi ilivyoandikwa pale kwenye engine.
Ni bado mpya kabisa hiyo.
Kuna kwenye kadi kuna sehemu ameandika engine.
Ah, kweli ni unauzaje hiyo?
200,000 tu kakaangu.
Kwenye engine.
200,000?
Kanibia hela yangu.
Kakuibia hela?
Ndio kaniibia. Mwambie nikimkamata ama zake ama zangu.
Mwanamke hafai, yule mwanamke ni mwizi. Ni mwizi?
Sanaa.
Sasa vipi mzee baba? Nalala jua lote.
Rafiki yangu.
Unajua jana nilikesha.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo nimechoka kweli yani.
Aisee.
Karibu chukua kitu. Sasa kwa hivi tuamini maana jua. Ya, niambie rafiki yangu.
Maisha yanaendaje lakini ndugu yangu?
Ah, shwari, unajua nini?
Mm.
Nilikuwa najaribu ku flashback yale matukio yaliyopita nyuma.
Mm.
Akina Lili, sijui yule dada yule mweupe mweupe yule.
Yule Amy.
Amy yule.
Okay.
Pamoja na mzee wangu. Yaani wote wanamsingizia yule mwanamke, wanasema ni mwizi. Kwa sababu nilipompeleka hadi nyumbani kule, baba alimfukuza.
Mm. Aisee, umempeleka hadi kwa wazazi kabisa huko?
Ya, nilimpeleka kumtambulisha. Lakini baba yangu alimkataa kabisa.
Aisee.
Umeona? Hapo ndio penye changamoto.
Aisee, ni changamoto. Ehe, vipi ile swala la kutekwa? Ukukaa naye ukamuuliza?
Sasa hapo ndo patamu.
Ehe.
Nilimuuliza kuhusu hilo jambo.
Eh.
200,000 mbona bei kubwa sana hiyo?
Wananizidi basi.
Basi hata 180.
Ah, shuka shuka. Sasa mimi nitauzaje hapo? Wewe nikishanunua 180 mimi nitaiuzaje?
Haina shida.
Nilikuwa tu naomba unisaidie kaka, kwa sababu nina shida sana.
Ah, hii labda nikupe 100,000.
100,000 hapana kakaangu.
So, unajua kitu ukishanunua
Ya, naelewa, lakini kwenye 100,000 utakuwa sina mwenye piga. Alafu mimi nina shida kama na 200,000 hivi. Hata ukisema laki basi hata 150,000 itanitosha tu.
hapo labda nikuongeze 30,000 dadangu. Ila hii kwa 200,000 hapana, tutoboi. Maana hii kwa mimi nitaenda kuuza 140,000 au 150,000.
Basi sawa. Kwa sababu nina shida, nipe hata hiyo 130,000.
Ah, okay. Umesema ni ya nani? Ni ya kwako mwenyewe?
Ya kwangu ya bado mpya, nimetumia mwezi mmoja tu.
Ah, okay, naona hapo picha yako. Haina matatizo yoyote.
Yaani haina shida yoyote, ni nzima kabisa hiyo.
Sasa mwanangu, mimi naondoka mwanangu, nimpigia simu ya kazi huko juu.
Oi. Ah, okay, unaenda juu vile.
Ila leo sitorudi, naona itakuwa kesho.
Poa, haina noma.
Dada utamalizana naye mshikaji sasa.
Aya, asante kaka.
Hana noma.
Poa, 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 stop, nitakucheki mwanangu. Okay, poa dada, simu nimeiona. Sema hapo umesikia? Niacha nikupe 140. Hata mimi nikiuza 150, sio okay.
Sawa, nitashukuru kaka kwa sababu nina matatizo mama yangu. Nataka nimwaishie kwa hospitali.
So umesema haina shida yote, maana hapa nilivyochunguza naona haina tatizo.
Yaani haina shida, ni mpya kabisa hiyo kaka.
Okay. Basi sawa, sio kesi, mimi nitakupa hiyo ukafanya mazingira kuhusu bi mkubwa.
Aya, sawa.
Poa poa, ngoja sasa nikatoe hela hapo. Nisubiri hapo.
Aya, sawa, nitasubiri hapa hapa.
Nisubiri tu hapo hapo, kuwa na amani.
Aya, sawa.
Akasema kwamba yani kuna rafiki yake alimdhamini pesa.
Mm.
Inasemekana wale jamaa wanakopesha. Sasa alipomdhamini pesa yule rafiki yake, afu yule rafiki yake akakimbia na hiyo pesa akasepa. Umeona?
Aisee, ubunifu ni mzuri sana.
Ya, ndio hivyo rafiki yangu. Yani shida ni kwamba yule mwanamke mimi nampenda. Yani tunapendana kabisa.
Ni changamoto nadhani za maisha. Kwa hiyo hilo swali linahitaji ufuatilie kiundani zaidi, maana huwezi ukakumpuka tu ukamfuata mtu kahisi yeye ni mwizi nini, inabidi ufuatilie kiundani zaidi ili ujue ni nini kinachoendelea. Nasema nini? Kuna mishe moja imejitokeza huku mtaani huko inahitaji wasaidizi. Sasa nikaona ni vizuri nije nikuchukue na tukaifanya hiyo mishe ili tupate hela ya kula. Kaa hata bila kazi hapa tunashangaa shangaa tu hapa mjini koo. Naweza tukaenda ni vyema tukapata hata hela ya kula.
Basi limeisha hilo.
Haina noma, basi jiandae ila tuondoke.
Haina shida kaka. Asante.
Poa poa poa.
Aya.
Kuwa na amani.
Asante sana kaka.
Msalimie mama.
Haina shida.
Ah, poa.
Boda boda. Kaka bye.
Okay. Ah, dakika za jioni. Ah, mimi hapa na kila 50,000 hapa sio. Kanipiga bwana. Hii. Poa, mtoto wa kijini leo nimeingia cha kike rafiki yangu. Ah.
Yo!
Waje mtu mbaya.
Tumbadi.
Kama kaa.
Unatokea wapi?
Toka kati hapa studio.
Nimetokea kwa bro, sasa sijampata. Nimeambiwa wakapitia huko. Sasa sijajua umekutana naye.
Nilipotokea hivi nilikuwa nimetoka studio ya Wasafi pale, sawa. Nimekutana naye njiani anaelekea hivi kati.
Ah, okay. Hebu wangu nigune tunafanyaje ile?
Ile ngoma mwanangu, yani ile ngoma kubwa sana. Alafu mpaka dakika hii inabidi Juma kesho kutwa tuishoot ile ngoma.
Sina unipigie simu kwa sababu mimi nina mambo mengi. Basi mimi sijui niende.
Hivi samahani mwanangu, naomba nikuulize. Juzi kati hapa nimesikia matetesi kibao mtaani kuwa umeleta pisi kali home pale. Imekuibia kila kitu pale ndani. Hivi kweli?
Wangu ni kweli bana. Kuna demu fulani hivi nilikuwa namuuvizia siku nyingi. Sababu mazingira nikutana naye ni kweli nikutana naye mtaani. Sasa demu ikabidi niingie naye ghetto. Kazama naye ndichi sasa mwisho siku ndo ikawa hivyo. Akanichukulia vitu vyangu, cheni, saa na nieleni peti za dhahabu mke wangu alinitoa aliniletea kutoka Dubai.
Du.
So akachukua kila kitu.
Sasa mwanangu, Sasa kwa nini mwanangu naruhusu kutembea na mademu wabovu hao? Alafu isitoshe wewe msanii mkubwa na kushusha thamani blandi na mangoma makubwa na nili kuna ngoma ile Mia Moyo, ngoma kali. Na ngoma ile ni gunde tuliofanya featuring mimi na wewe, ngoma kubwa.
Yeah. Sasa demu nilitokea kumuelewa kwa the way alivyokuwa kwa sababu alinivutia. So mimi nikataka, sio kwamba nilikuwa nataka kuwa awe mpenzi wangu, nataka mimi nipige kama kawaida mnyama na ng'ata na sema. So unajua sasa manzi ndo akawa mjanja kuliko mimi. Unaelewa? Mimi nikaonekana sasa mpumbavu. Lakini nilimkamata juzi kati hapo bwege fulani akaja tena akamtorosha. Kwa hiyo bado na nitamkamata.
Wa kiume wa kike wale
Kuna jamaa fulani hivi ni mdogo wangu mtaani ndo alimleta bwana wake magetoni. Nani kwa bro. Alimleta kwa bro ndo wakafanya walichofanya pale, wakaliniumiza, walinipiga, wakampiga bro. Basi wakaondoka na yule demu, lakini bado mimi namsaka tu. Nitawakamata wote. Yaani yule jamaa kwanza ndo kwanza kumekucha mwanangu. Si unajua? Nitampiga sana.
hiyo haina kulala. Mazoezi najua unafanya ya kutosha.
Nafanya sana. So unanijua tena mwanangu. Nitampasua.
Basi unyama lakini.
Basi bless, acha mimi nimsake kwanza bro.
Yeah.
Tutawasiliana. Wewe nipigie utakushuti tufanye jambo lako lile.
Basi haina noma, haina noma.
Haina noma mwanangu, nyama.
Tutashoot poa.
Baridi mwanangu.
Poa.
Samahani, simu yako na salio iweze kuniazima, maana kuna babangu ametoka kwa kijijini, sasa amepotea njia, nataka nimwelekeze hapa, simu yangu haina hata salio.
Ah, ya nafikiri itakuwepo
Kama ni vizuri uweze kuniazima ili niweze kumcall.
hapa hapa.
Ya hapa hapa tunaongea naye.
Sawa. Basi fanya chapu kidogo, maana kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye muhimu hapa.
Haya, sawa.
Ah.
Afadhali naita. Baba. Umesema upo mtaa gani vile? Maana simu yangu haina salio, nimezima hapa simu mara moja. Ah, mitaa ya nyuma hapo. Ah, basi kaa hapo hapo uliposimama. Simama hapo hapo nakuja. Hata usisogee. Hapo hapo.
Muda unaenda, huyu dada yuko wapi?
Hapo hapo simama. Ndio.
Tangia muda ule mpaka sasa hivi bado hajarudi. Ngoja nimcheki, sio atakuwa wapi? Ngoja mimi. Dada samahani, nakuomba mara moja. Samahani, kuna dada alikuwa namuulizia, amevaa mtandio mweupe na gauni ya maua maua. Sasa sijui utakuwa umemwona maeneo haya.
Kama nilimuona akiwa anakimbia kimbia anaelekea hivi.
Ah, sawa.
Vipi, kwani kuna shida?
Ah, hapana, hamna, sio kesi kubwa sana. Asante. Kama kaniibia nitamuonyesha. Nahisi anijui vizuri huyu dada. Simu yangu haiwezi kapotea hivi hivi yani. We zombi. Haujui? Yaani kazi zimejaa mjini unashindwa kufanya?
Hapana, hapana, hapana.
Kazi ngapi zimejaa?
Simu hii hapa.
Leta simu hiyo. Hata. Na hii yako naondoka nayo.
Afande. Niko hapa nakusubiri. Okay, sawa sawa. Haya, poa poa. Nakusubiri hapa. Haya, poa.
Bro.
Na.
Oh.
Marhaba vipi?
Salama bro.
Wapi tena?
Ah, mimi nakusaka wewe.
Namsubiri hapa afande Sele.
Hapa kwa Afande Sele kumbe ndo hapo.
Ndio hapa kuna sehemu tunaenda.
Oh. Mzee kajipata mzee ana hela sasa hivi.
Kwa namsubiri hapa. Okay, sawa.
Ya, nimetokea nyumbani kwako.
Ehe.
So nikawa nimemkuta yule dogo fulani ambaye anakaa nyuma pale.
Sawa.
Yes, ndo kanielekeza kwamba umepita hivi. Lakini pia nimefika mbele nimekutana na rafiki yangu fulani pale, akaniambia kwamba umepita hivi ndio maana.
Ah. Okay, sawa. Mimi niko hapa namsubiri afande Sele. Kwani kuna tatizo?
Hivi bro, unajua tangu tukio ya siku ile sijaipata usingizi kabisa. Yaani sina amani kabisa hata chembe. Hivi Hebu bro, hebu kwanza wewe ni askari, si ndio? Alafu mimi najiamini sana. Mwenyewe unanifahamu mdogo wako, mazoezi ndio kwa naye. Mtoto mdogo kama yule anaanza kutupiga sisi. Sasa hebu tuongee kwa sauti ndogo watu wasisikie kama tunapiga. Hivi inaingiaje akilini hiyo kaka? Hivi tusikia kweli mtu hakuna mtu. Ndio tumebondwa kama wasi. Kaka wewe hiyo unaionaje hiyo?
Mdogo wangu, hilo lisikuumize kichwa. Kwani kupigwa si kawaida tu. Kuna watu maarufu wameshapigwa. Tumshukuru Mungu hatujauliwa. Hilo ni la kawaida tu, mdogo wangu, lisikuumize kichwa.
Mimi sipendi kushindwa bro. Yaani sijawahi kabisa kufeli mtihani. Na hili siwezi kulikubali.
Kuna njia mbadala.
Njia mbadala.
Ndiyo.
Njia gani?
Tunamhitaji Gabo.
Gabo. Gabo ni nani tena?
Gabo ni mtu hatari, shupavu, mwenye nguvu, kila mtu anamuogopa. Huyo tukimpata, kila kitu kimeisha.
We bro. Hivi una uhakika kweli kwamba tukimpata yule Gabo atakuwa anamaliza kazi?
Hilo niachie mimi.
Oh. Okay, kwa sababu unasema nikuachie. Mimi nani? Basi fresh, mimi naenda kwenye mishe zangu. Wewe nitakupigia simu.
Hayo sijali mdogo wangu.
Wewe unamsubiria mzee hapa. Haina shida, haina shida, haina shida.
Namsubiria afande Sele hapa. Haya mdogo wangu, sijali.
Haina noma bro.
Tuko pamoja.
Haina noma.
Haya haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, umekuja saa ngapi?
Nimekuja muda si mrefu, nimeingia hapa naona upo bize.
Vipi, mbona haiyai siku hizi? Sikuelewi, naona unaingia unatoka, unaingia unatoka, na saizi hapo unaonekana unatoka.
Hamna mama, nataka nionyeshe pesa za watu huko kwa kikoba, si unajua tena?
Vikoba?
Ndio mama, ushasahau?
Siku hizi unacheza vikoba?
Eh.
Sawa, ila huko unakoenda usichelewe kurudi, na maongezi muhimu sana nawe.
Sawa mama, nimekuelewa, sitachelewa. Na saizi baby.
Safi vipi?
Poa.
Mbona juu juu?
Ah baby, nina haraka hapa. Acha tu yani. Kuna mzigo nimekuletea hapa.
Sasa bibi, si tuingie ndani mara moja.
Yaani baby, sina muda. Sina muda kabisa wa kuingia ndani.
Kuna nini tena?
Hamna. Baby, umeona hizi hela? 1,000,000 nakupa. Ufanye yaani angalia biashara yote itakayokukizi ufanye. Kwa sasa hivi sina muda kabisa, simu sina, nimepoteza, afu nina haraka sana. Nahitaji kuwahi, nimemwaga mamangu, sitachelewa kurudi nyumbani.
Baby, pesa zote hizi
Yeah baby, 1,000,000 hiyo sio nyingi, ni pesa chache sana hizo. Chache hizi zitakusaidia kufanya matumizi yako. Yaani angalia biashara yoyote baby utakayofanya ifanye. Mimi nina haraka, sina simu sasa hivi.
umepeleka wapi?
Imeibiwa. Take care. Shika hizi hela. Baba mwenye nyumba najua anakudai na amekupa sijui wiki.
Mlipe kodi yake, ikiwezekana naomba hiyo simu hapa uhame, na ikiwezekana pia tafuta kazi ufanye. Mimi sina simu sasa hivi.
Ndio maana nimekupigia simu haupatikani.
Simu sina baby, imeibiwa.
Sawa mpenzi wangu, nakuahidi nitafanya vitu vizuri, nitafanya biashara, nitafanya kila kitu kizuri. Madam umenipa hela ya mtaji. Hiyo umenifanyia surprise.
Hamna baby, nina haraka, nimekula nimemdanganya mama naenda kwenye kikoba. Kwa hiyo sitaki kuchelewa, maana sitaki akasirika, namjua mkubwa jinsi alivyo yule. Shakupa mtaji baby.
Sawa mpenzi wangu.
Ah, baby, bye. Ah, baby, bye.
Haya poa. Haya sawa, asante.
Ah. Ah.
Pesa zote hizi. Si. Kibunda. Kagaini.
Mama. Mama.
Abe mwanangu.
Nimerudi. Nimerudi mama, ulisema nisichelewe kurudi.
Vipi huko ulipoenda?
Ah, mama hapa nimechoka, kijumbe ana makelele kama nini. Anaongea huyo hatari.
Sasa mwanangu, nilikuwa nataka kusema hivi.
Odi odi.
Karibu.
Kwa jina naitwa Afande Eliki, mwenzangu naitwa Afande Priska. Tumetoka kituo cha kati, tumekuja kumkamata mtumiwa wetu.
Kwani kuna nini jamani afande?
Mama, huyu ni mwizi.
Lakini afande, si tukae chini tuyaongee.
Hakuna cha kuongea, maelezo yote mtayakuta polisi. Afande Priska, mtumiwa wetu ndio huyu. Kamata twende polisi.
Lakini afande, si tukae chini tuyaongee.
Mama.
Mama, tulia, maelezo yote kituoni.